Ama hakika siku za mwizi ni 40. Sasa tunaona kwa Qutalmish Bey, pamoja na kwamba aliamini kwamba yeye amefanikiwa kwa kila kitu, kwa sababu alikuwa anaamini hamna mtu anajua usaliti wake. Sasa tunaona leo akiwa yuko kwenye vita ambapo alikuwa amesalitiwa na Tekfur Leon, Alparslan anafika maeneo yale kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, lakini Qutalmish Bey alijua kwamba msaada ule ulikuwa umekuja kwa ajili ya kumsaidia yeye, na akasema kwamba ama hakika mdogo wake anampenda sana. Yaani wakati yeye amezidiwa sana, basi mdogo wake amefika kwa ajili ya kwenda kutoa msaada, akiwa anaamini hakuna chochote kinachojulikana. Lakini Alparslan alikuwa amekwenda kwa sababu aliamini Tekfur Leon amemuingiza kwenye mtego Qutalmish Bey. Kwa hiyo alikwenda sio kwa ajili ya kumuokoa Qutalmish Bey, ila alikwenda kwa ajili ya kwenda kuokoa jeshi lake. Na baada ya kufika tunaona kweli alifanikiwa kuokoa. Wakati Tekfur Leon akiwa anaamini sasa amekwenda kuwashinda kabisa kina Qutalmish Bey, wakiwa wamewekwa wako jirani na bonde, na Tekfur Leon alianza, si hawakutaka kutumia mabavu sana, ila waliamua kutumia njia ya kuwasukumia tu waanguke kwenye ile bonde ili wapotelee mule wote. Lakini wakati wao wanawasukuma hivyo, basi Alparslan anafika hapo kwa ajili ya kwenda kuokoa. Lakini baada ya kufanikiwa kuwakimbiza, tunaona anamrudia Qutalmish Bey na kumwambia kwamba yeye ni msaliti kwa sababu ya hicho ambacho alikifanya. Lakini Qutalmish Bey alikataa na Alparslan akaamuru awekwe kwenye selo, aende akafungwe kwenye, awekwe kwenye selo ya kasri, yani awekwe selo ya makao makuu, au tunaweza kusema kwenye jengo la kifalme. Lakini baada ya kuwa amewekwa kwenye mkokoteni ili afikishwe katika sehemu husika, njiani tunaona wale watu wake walikuja wakamsaidia na wakaacha barua kwamba sasa imefikia hatua, imefika wakati sahihi wa Qutalmish Bey kuonyesha makucha yake, na amesema kwamba yeye ndio sultani wa dola ya Seljuk. Sasa tamthilia yetu ilikwenda kuishia hapa kwa siku ya, lakini nikukumbushe kusubscribe ambaye hujasubscribe, naomba umesubscribe, basi endelea kulike, kushare na kucomment. Tunataka kujua nini ambacho kinatokea, basi tuendelee katika siku inayofuata. Asante.